Right, it's crazy furahi day. Kama tunavyojua kila kitu huwa kinaenda ki crazy crazy kwa sababu design kama weekend ndio inaanza hivi bwana. Karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Asante sana kwa Serengeti Premium Lager kwa kutupa mashavu ya kutosha kabisa. Unaweza ukapata Serengeti Premium Lager kwa shilingi 1500 tu za Kitanzania. Alafu hairuhusiwi kwa mtu mwenye umri chini ya miaka 18, pia unaambiwa kunywa kistaarabu. Pia asante sana kwa Coca-Cola, hatukamatiki wala hatushikiki babu. Tukiwa tuna kinywaji chetu cha Coca-Cola. Hakikisha ukiwa unakula iftari yako, ukiwa unakula lunch, ukiwa unakula dinner, au unakuwa na Coca-Cola yako pembeni. Karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Alright, lakini katika zile story ambazo zimetrend leo Bongo Dar es Salaam bwana, tuko na mtu mzima Christian Bella ambaye inawezekana kwa ameshaona picha ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni akiwa hospitali.
Kwanza nashukuru wote walionipa pole. Nilikuwa naumwa, lakini hii imekuwa na kidogo na tension kama watu wameongelea, kwa sababu sijawahi kupost picha wote kama labda naumwa.
Alright, lakini tuko na mshindi namba 2 wa Miss Tanzania 2016 2017 na leo ameenda kuishukuru EastAfricaTV. Unajua kwa nini?
Baada ya interview ambayo nilifanya na ENEWZ kama wiki moja iliyopita, siku mbili baada ya ile interview na baada ya tweets za East Africa, kamati ya Miss Tanzania iliniita na ikanikabidhi pesa zangu zote.
Hiyo story pia niko nao leo ndani ya ENEWZ. Lakini pia leo tuko na King Kapita, yule ambaye waga anasaishaga zile account ambazo zinakuwa zimedukuliwa, account za wasanii mbalimbali. Leo unajua atazungumza nini kwenye ENEWZ. Hiyo story pia niko nao ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Lakini sasa hivi ni time ya KKM kutoka katika mitandao, what's trending. Bwana, juzi kati hivi tulimwona Chidi Benz akiwa na Q Chief pande za studio, lakini sasa hivi video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii inamuonyesha Shetta akiwa yuko na Chidi Benz, na Shetta akaongea maneno fulani hivi kwamba huyu ndio Chidi Benz ambaye anamfahamu yeye. So hiyo video imetrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Check na hiyo video, Chidi Benz anarudi mzee.
Yo, niko na Chidi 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 Chidi.
Na shaita shaitani
Alikuwa anakwambiaga uzito wa mdundo ni kama ushuzi wa udengu na nuka kama uvundo, basi ado ado sumi ubabe nashinda kwa haraka wala aruwatan maarufu maradufu mtukufu nile hisho
kama kiki za nyundo, ado ado tumie ubabe na shida kwa haki misishindi masabe maarufu maradufu mtukufu bingwa mfalme na kuja kuna vitukufu funika nifunue ulizia unijue balaa langu kama sheria ilishwa nguruwe wasanii ladha tofauti ingawa wengi wapendi kuta zao kabiskuti wanamomonyoka wanaporomoka na staili yao kesho nondo apande zote Tanzania, Afrika mpaka dunia, popote ukisikia mikono fagilia sema anaitwa nani?
funika nifunue ulizia unijue balaa langu kama she inapendeza, tuko wengi ladha tofauti, ingawa wengi hawajengi. Wana maua, wana polo, staili yao iti leo kesho na dunia mpaka dunia, mikono juu. Anaitwa nani? Chidiso.
Alright, lakini tunajua time kama hii hapa we got a throwback na kuangalia siku kama ya leo ni kitu gani ambacho kilikuwa kikubwa sana kwenye industry ya burudani. Na leo tuko na Young Dee Parker Rapper kwenye ENEWZ Short Back.
Maisha ndo haya haya, santaenda wapi? Bongo bahati mbaya, Hollywood yetu Masaki. Usishangae na tamba, afu wewe hauna chambi. Mimi mwembamba ila napiga show za kitambi.
Hii ni ENEWZ Short Back. June 9 mwaka 2016, Young Dee alikamata headlines za burudani Bongo baada ya kuangukia mikononi mwa polisi. Asubuhi ya June 9, mitandao ilichafuka kwa video za Young Dee akibebwa juu juu na polisi na kuibua kiu ya watu kutaka kujua mkasa mzima. Ilibainika kuwa tukio hilo lilitokea June 9 mwaka 2016. Young Dee alijikuta mbaroni katika kituo cha polisi Urafiki Ubungo kwa kesi ya shambulio la kimwili.
Kopa kusema ikama mbele, ila hapa ndo nyumbani napiga misele. Wanaogopa kusepa paina kwere, ila hapa ndo nyumbani sogopi maseke. Afu mimi Mnyamwezi
Inaaminika kuwa Young Dee alimpiga mpangaji mwenzie na kumvunjia simu yake, na hapo ndipo yalimkuta mazito. Young Dee aliburuzwa juu juu na polisi akiwa tumbo wazi. Hii ni baada ya kutaka kuwaponyoka polisi na kutokomea kusikojulikana.
Bongo bahati mbaya, Bongo bahati mbaya, karibu Ulaya, tupo Bongo bahati mbaya tu, karibu Ulaya, tupo Bongo bahati mbaya tu.
Hii ni ENEWZ Short Back. Jamal, The Point 5.
Mbaya tu, karibu Ulaya, tupo Bongo bahati mbaya tu, karibu Ulaya, tupo Bongo bahati mbaya tu, karibu Ulaya.
It's crazy Friday. Asante sana kwa Coca-Cola kwa kutupa mashavu ya kutosha kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Bwana, sasa hivi ni time ya mastori ya town. Na leo tunaanza na Christian Bella. Inawezekana kuna picha ambayo ulikuwa umeshaiona inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii especially on Instagram, ikiwa inamuonyesha Christian Bella akiwa amelazwa hospitali alafu akiwa na sindano drip kwenye mkono wake. Watu wakawa wanajiuliza maswali mengi kwamba ni kitu gani ambacho kilimtokea Christian Bella, lakini tulimtafuta kwenye ENEWZ EastAfricaTV na alifunguka na kusema kwamba ni show nyingi ambazo alizifululiza sana kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ni mapokezi makubwa sana ambayo aliyapata nchini Kongo ambapo ndio nyumbani kwao. So kitu kama hicho kikampelekea kuumwa na kulazwa hospitali. So leo tuko naye kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV akiwa anafunguka zaidi.
Kwanza nashukuru wote walionipa pole. Nilikuwa naumwa lakini hii imekuwa na kidogo na tension kama watu wameongelea kwa sababu sijawahi kupost picha yote kama labda naumwa, lakini lazima pia watu wajue hali yetu. Unajua kuna watu wako mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kujisikia vibaya pia, sio tu post tu vitu vizuri ile furaha nini. Kwa hiyo niliumwa, lakini ili kuumwa wangu ni kutokana kwamba nilikuwa sipumziki sana. Unajua nimesafiri sana juzi nyuma nyuma hapa. Nimesafiri sana, ilikuwa kama unakuwa kwenye mji siku moja, kesho yake unaondoka unaenda mji mwingine. Unatoka Vegas unaenda labda Arizona. Unatoka Arizona unaenda Washington DC. Nimetoka Marekani nimerudi nimeenda Australia. Ilikuwa nimefanya show 4. Australia ilikuwa mnaanza labda mmefika leo Ijumaa, mnafanya show kesho Jumamosi Sydney. Mnamaliza Sydney, kesho yake mnaamsha, mnaenda mji mwingine. Alafu hali ya hewa tofauti tofauti. Nilivyorudi tena hapa ndo nikaenda hatua ya Kongo. Ndio maana kidogo yani waliniambia mimi kwamba bwana unatakiwa kupumzika yani. Inaonekana unakanipima kabisa unaona kama sio, lakini mwili inahitaji mapumziko. Nikajua kwamba ndio kwa sababu nimetembea tembea sana. Yeah, lakini niko okay. Asante sana kwa wote walionipa pole. Kitu ambayo naweza nikakumbuka, nakumbuka kwamba sikutegemea kwamba wanaweza kanipokea hivyo yani. Mapokezi yalikuwa makubwa sana. Mimi ninapewa show niende kule, lakini nilikuwa sipo interested, lakini nilikuwa sielewi kama watu wanaelewa ngoma zangu vipi yani. Ndio nilikuwa sipo interested. Lakini mwisho wa siku nikaanza kuona kwamba kweli watu wananipenda kule. Ndo ikafika pia siku yake kwamba itabidi niende nikapiga show huko. Nimeenda, umeona show. Instagram yangu watu wanaona kabisa show zangu zote ninazokifanya, wameona kabisa mapokezi mpaka show ilivyokuwa, umati wa watu walikuja kujitokeza kwenye show. Ilikuwa nzuri sana yani, nashukuru Mwenyezi Mungu sana. Yeah.
Na pengine unaenda sambamba na magwiji wa Kongo, vipi wao wamezungumzaje show yako hiyo?
No, kusema kweli wale ni wakubwa, unajua wale ni wakubwa, wakubwa. Sisi tumewakuta, tumezaliwa, wengine tumezaliwa tumewakuta. Sema muziki ya Kongo ni tofauti sana. Yaani kupenya wewe mwenyewe kama wewe ni ngumu sana. Yaani paka wale wakubwa uwe nyuma yao wale ndio wakutoe. Ndio maana ugumu wa muziki ya Kongo, kuna vipaji vingi lakini hawapati nafasi, watu hawezi kuwagundua kwa sababu wewe ni mika system yao ni mbaya. Kuna vijana, kuna talent nyingi lakini paka uwe nyuma ya mtu, yeye ndio akuboost, yani labda yeye akupush. Ndio maana lakini mimi mwenyewe niko proud kwa sababu mimi nimefunga goal la ugenini, umeona? Bila kupitia msanii yoyote, labda bila kupitia Kofi, bila kupitia, lakini umeona mimi nimewafunga goal, naweza nikasema hata kama wao ni wakubwa, lakini najisikia furaha sana, najisikia furaha kwamba Mungu ni mkubwa, umeona? Yeah, mimi kivyangu nimeforce, nimefika, nafanya muziki Tanzania, mimi kwa kushukuru lazima nishukuru wa Tanzania sasa. Yeah, wa Tanzania lazima niwashukuru kwa sababu wa Tanzania ndio wamenipa mimi umaarufu. Kwa mimi niko proud kwanza, lazima mimi nishukuru, asante sana Tanzania kwa kunipa mimi, kwa kugundua kama mimi ni kipaji, alafu hiyo kipaji nyumbani akaja kushtukia baadaye, kumbe ndugu wetu, baada ya kuona hiyo ukubwa, kwa kubwa imetoka kwa Watanzania. Yeah.
Sawa, watu wanapopataga mafanikio huwa wanarudi nyumbani. Wewe umerudi kwa show na umerudi tena Dar kuendelea na michakato yako. Vipi sasa utabadilisha makazi kuhamia Kongo kwa sababu ya yale mapokezi?
No, huwezi kukurupuka vitu hivi kwa sababu mimi kama kukaa Kongo, siwezi kukaa Kongo mimi mwenyewe sasa hivi mimi mwenyewe siwezi, sio muda yangu wa kurudi labda nyumbani kukae, no. Mimi bado mdogo yani, mimi na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo nikirudi niko alafu muziki yangu siwezi kuifanya nikiwa Kongo. Mimi naimba Kiswahili, mimi ni star ya Swahili language, you know. Nikienda Kongo nitaenda kwa Kinshasa, mimi nimezaliwa Kinshasa. Kinshasa tunaongea Lingala. Mimi ni star ya Wakongo wa Swahili. Mimi ndo mfalme wa Wakongo wa Swahili. Unajua Kongo ni mkubwa, kuna sehemu naongea Kiswahili, kuna lugha nyingi. Kwa hiyo Kiswahili ambayo tumeimba hapa pia kuna Kuna mikoa nyingi sana Kongo naongea Kiswahili. Tu kuna Goma, Bukavu, Uvira, Lubumbashi, si wapi, ziko nyingi sana. Sasa wale wananipenda sana kwa sababu mimi naimba Kiswahili. Ukienda Kinshasa wanaongea Kilingala. Na mimi nikitaka kurudi Kongo lazima niende Kinshasa kwetu, kwangu nilipozaliwa. Lakini kambi ni popote, Mungu alisema. Mimi Tanzania tayari ishakuwa kwangu. Shakaa sana, imenipa umaarufu. Nimemsanii wa kwanza nimeenda kuperform Ikulu kwa mwezi wa 5. Sijawahi kuita kwetu Kongo nikaperform Ikulu. Sasa hapa nimepiga show mpaka Ikulu. Kwa nini? Mimi ni Mtanzania, you know? Yani mimi ni Mtanzania. Hata kama nalipa kibali, unajua sijabadilisha uraia lakini mimi nalipa, nakaa kwa kibali lakini nachukulia Tanzania kama nyumbani. Siku ambayo itafika kwamba itabidi nihame Tanzania, nitaongea pia.
Alright, wiki kama mbili zilizopita hapa ndani ya ENEWZ tulikuwa na mshindi namba 2 wa Miss Tanzania 2016 2017 ambapo alizungumzia kuhusu issue kubwa sana ambayo ilikuwa inaendelea kwamba yeye pia alikuwa hajapewa zawadi zake kama ilivyokuwa kwa mshindi wa kwanza wa Miss Tanzania. So tulizungumza naye hapa kwenye ENEWZ na akaenda akalalamika sana, akadai kwamba bwana, mimi mpaka leo hawakuwahi kunimalizia hela zangu. Lakini leo tena tuko naye kwenye ENEWZ EastAfricaTV ambapo amefunguka na kusema kwamba ameshapata zawadi zake ambazo alikuwa bado hajazipata. So unaona kabisa kwamba baada ya kufunguka tu hapa kwenye ENEWZ imebidi kamati ya Miss Tanzania imtafute na kumalizia zawadi zake. So leo tuko naye kwenye ENEWZ, ameenda kuishukuru sana EITV baada ya kufanya au kupata support kubwa ambayo imepelekea yeye kupewa zawadi zake. So leo tuko na Mary Peter kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, mshindi wa Miss Tanzania namba 2 2016 2017.
Baada ya interview ambayo nilifanya na ENEWZ kama wiki moja iliyopita, siku mbili baada ya ile interview na baada ya tweets za East Africa, kamati ya Miss Tanzania iliniita na ikanikabidhi pesa zangu zote ambazo walikuwa wanatakiwa nikabidhi on October last year, wakanipatia kama siku chache zilizopita. Kwa hivyo nadhani the interview ambayo nilifanya na East Africa ilinisaidia in one way or another.
Okay, kwa hiyo unataka kuchukua nafasi hii kuishukuru East Africa. Bila East Africa TV na East Africa Radio pengine mpaka leo tungekuwa tunaendelea kung'azang'aza macho, sio?
Ndiyo, nachukua nafasi hii kuishukuru sana East Africa Television and East Africa Radio cause wamenisaidia sana. Cause unajua ukiwa una kitu ambacho let's say umeona mtu hafanyi kitu vizuri, ukakiweka on public, inakuwa kama yeye imemlimit kufanya vitu fulani in a way that inabidi asafishe kitu ambacho you already keep it on, kama umeshakiweka tayari on public, ili aweze kuendelea kufanya vitu vingine. Kwa hivyo nawashukuru sana East Africa Television and East Africa Radio for all the tweets na the interview. Wamenisaidia, nimeweza kupata all my demands za kamati ya Miss Tanzania.
Sawa. Na sasa kwa upande mwingine labda wewe unadhani ni sahihi kwa kamati kubwa kama ya Miss Tanzania kushindwa kufanya majukumu yake kwa wakati mpaka lawama au malalamiko yatokee ndipo waweze kutekeleza?
Nadhani sio sahihi sababu sisi sote tunajua kwamba mtu akianza kulalamika inaleta picha mbaya, kama vile mtu anaweza kuona kama mbona kama wanashindwa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi naona si jambo sahihi na natoa hamasa kwa kamati ya Miss Tanzania kwenye mashindano yanayofuata ya Miss Tanzania 2017 wafanye vitu ambavyo they won't bring them down kama mashindano yetu yalivyotokea. Haina maana sisi kuanza kudai vitu kwenye media na media hazikuwepo wakati sisi tuna sign mikataba, na huenda hata walikuwa hawajui watu wengine wanatakiwa wapewe hiki na hiki, wamefanyiwa hivi na hivi. Na tamani kwa this time competition inayofuata wafanye vitu vya uhakika kama watu wengi ambao wanajua Miss Tanzania ni mashindano makubwa. Kwa ni kama kudhalilisha mashindano tukianza kuongea on media kwamba tumecheleweshewa malipo au hiki na hiki hakikwenda sawa, ni kama tunashusha hadhi ya shindano.
Sawa. Lako la mwisho pengine ungependa kutuambia nini mashabiki wa urembo wa tasnia hii ambayo pengine tunaona kama inachafuka chafuka hivi, unapenda kutuambia nini?
Kitu ambacho napenda kuambia watu wengi ambao wanafuatilia mashindano ya urembo, hata watu wengine ambao hawafuatilii wanakuwa tu wanaongea vitu ambavyo hawana uhakika navyo, ningependa kuwapa kama neno kwamba mashindano ya urembo especially Miss Tanzania, Vigezo vya kushinda au watu kuwa either mshindi wa kwanza na wa pili, vigezo vipo vingi. Kwa hivyo natamani wenyewe wawe wanapenda. Kwa mfano nikisema mashindano yetu ya Miss Tanzania, mashindano yalivyoisha, watu walikuwa kama vile wana clash mambo mengi ambayo yalitokea, either washindi, yani the system nzima ilivyoenda. Ningependa kama kuwaelimisha kwamba mashindano ya urembo ya Miss Tanzania ni zaidi ya msichana kuwa na uzuri wa sura, ni zaidi ya msichana kuwa na mvuto. Mashindano ni zaidi ya vile vitu viwili. Vipo vitu vingi sana ambavyo majudges walikuwa wanaangalia katika kuwapa watu ushindi, either wa kwanza, wa pili na watatu na vitu kama hivyo. Na basically Miss Tanzania ina aim ku bring confidence kwa wasichana wa Kitanzania. Kwa hivyo when we think, cause tunaangalia mtu ambaye ataenda kuwakilisha Tanzania nje. Kwa hivyo sometimes watu wanavyofikiria inabidi awe mzuri, yani watu wanatamani awe kama malaika au vitu kama vile. Miss Tanzania inafikiria zaidi ya pale. Kwa hivyo watu ambao mashindano yanatokea, mimi nawashauri wa Tanzania waache kuwa na clash muonekano wa nje, sababu mtu anaweza kuwa na muonekano wa nje lakini she is not potential, wala hawezi kutuwakilisha vizuri. Kwa hivyo hii ni kama elimu nawaambia wa Tanzania, mashindano ya urembo ni zaidi ya muonekano wa nje wa sura au wewe mwenyewe ambavyo unaweza ukaona. Sababu mtu anaweza kumuona mtu huyu msichana alikuwa ni mzuri, alikuwa anafaa ashinde, but huenda alikuwa hana kigezo kingine ambao angeweza kutuwakilisha sisi vizuri. Kwa hivyo inabidi waelewe kwamba we are not after just beauty of face wala beauty of shape. Beauty currently ni karne ya 21, beauty is the brain, vitu kama hivyo.
Right, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya kupukuchua watu. Sasa hivi bana ni time ya cheche. Na leo tuko na topic ambayo inasema kwamba kwa nini mziki wa dance unapotea? Yaani kwa nini mziki wa dance bado umekuwa hauendelei kufanya vizuri katika vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania. So tulizungumza na wadau mbalimbali na wao walitoa maoni yao kuhusu issue hiyo hapo. So leo tuko nao kwenye nini? Kwenye cheche.
Mi nafikiri kwa nini mziki wa dansi haufanyi vizuri, kinachotokea sasa hivi inaonekana kwamba wasanii wa dansi wanajisahau, tofauti na Bongo Flava na compare na miziki mingine. Hao wengine wako serious, wanaangalia walioko nje kwa sababu tunaangalia wanakuwa na role model wako.
Haipo changamoto sana kama vile muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo mpaka watu wengine wanakuwa yani kama vile hawaijui wengine au imekuwa inazidi kusahaulika.
Na mziki wa dance ukijaribu kuangalia kwa sasa hivi hauna wapenzi wengi sana kutokana na jinsi wao wenyewe wanavyotoa tungo ambazo sio. Unaona, ndio maana Bongo Flava wanazidi kupiga hatua.
Mziki wa dansi sasa hivi unakufa kutokana na promo yake imekuwa ndogo sana. Sio kwamba tungo mbaya, sio kwamba hawana washabiki. Washabiki wapo, lakini promo ya mziki wa dansi imekuwa iko chini sana.
Mimi ninachowashauri wasanii wa dansi watufanyie miziki kama ya zamani, warudi wajaribu kuona wapi waliteleza, wapi walikosea, ili wajisahihishe, ili waweze kufanya kazi nzuri zaidi. Bado tunawahitaji, bado tunapenda miziki yao, bado tunapenda kazi zao.
Kama ni vyombo wahakikishe kwamba wamekuwa upya na wautangaze kwa hali na mali uweze kukaa katika level nzuri, usiendelee kushuka. Ndio hilo.
It's crazy Furahi Day. Asante sana kwa kunipa time yako na kutufuatilia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Asante sana pia kwa ambao umetuma picha zako za Hello 5 pamoja na video kupitia namba ambayo unaona hapo kwenye kilio chako. Pia shout out sana kwa Coca-Cola, tuko matiki wala hatushikiki babu, tukiwa tuna kinywaji cha Coca-Cola. So hakikisha unapata koki yako ya baridi kabisa, na ikiwezekana kabisa unapiga picha unatupia kwenye hiyo namba hapo chini. Tunarusha kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Izani kama nimemaliza Crazy Furahi Day, tupeni code kama vipi. Bye bye. Aha, it's Crazy Furahi Day. Hivi ndio wakati tunafanya kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na leo ni Crazy Furahi Day. Hey! Huyu hapa ameanza kwa kusema shikamoo Auntie Suri. Maraba. Anaitwa Jolene kutoka pande za Arusha, anapenda kumsalimia baba yake na mama yake pamoja na dada yake, anawapenda sana. Inyis Holo. Mwingine anaitwa Winifrida Chilongani, Hello 5 yake ni kwa wanafunzi wote wa East Africa College Dodoma. Mwingine anaitwa Jackie the Princess kutoka Shy Town, Shinyanga. Hello 5 yake ni kwa familia yake pamoja na watu wote hapo studio. Hamjambo? Hatujambo. Love you, love you too. We love you so much guys. Mwah, mwah, mwah. Bye. Crazy Furahi Day. Tupeni kadi basi. Mimi naitwa Suri.
E-News.